Bado naendelea kuzungumza na watu katika eneo hili la Msamvu na nitazungumza naye hapa. Habari yako?
Salama za leo.
Safi kabisa. Karibu tuambie majina yako na shughuli gani unazozifanya hapa katika eneo la Msamvu.
Kwa majina yangu naitwa Gerard Dennis Munishi. Kazi yangu mimi ni bodaboda. Niko Msamvu nafanya kazi ya kusafirisha abiria kwa kutumia pikipiki.
Safi sana. Na kuna ujio wa Nabii Suguye ambao inatarajiwa kufanyika kuwepo siku ya Ijumaa. Tayari umeshazisikia taarifa hizi?
Ya, nimeshazisikia na baadhi ya matangazo nimeyaona barabarani yamebandikwa kwa kasi sana.
Vipi wewe umeonaje kazi zake mtumishi wa Mungu Chief Prophet Nicolaus Suguye?
Baada ya kuona matangazo yake nilijaribu kumfuatilia, kazi zake ni nzuri, miujiza, mambo makuu yanatendeka, watu wanapona, misukule kama alivyoainisha kwenye vipeperushi ni kweli kabisa, watu wanapona, watu wanaokolewa, watu wanafunguliwa. Kwa kiujumla kazi zake vizuri.
Ziko vizuri. Asante sana. Kuna yule ambaye anakutazama sasa hivi kupitia WRmtv, naomba umkaribishe. Ni mkazi wa hapa Morogoro, lakini pengine anajifikiria ikoje hii, lakini kwa sababu tayari umeshaziona, naomba umkaribishe na ili awe sehemu ya maelfu ya watu watakao kuwepo.
Nawakaribisha wote sana kwa sababu unajua vitu hivi wakati mwingine ukiangalia unaweza ukasema ni uongo, lakini ni ukweli kabisa, miujiza na watu wanafunguliwa, magonjwa sugu yanapona. Kwa hiyo mimi niwape tu watu wa Morogoro manispaa na vijijini, Morogoro mjini na vijijini, wahudhurie mikutano hii ili wapate haja ya mioyo yao, kwa sababu kuna mafungo yapo katika mioyo ya watu, kuna maisha ya watu hayaendi vizuri, ni kwa sababu ya mila na desturi za mababu zetu. Unajua sasa hivi wanadamu wengi tunatembea na ile kitu risi ya mababu. Kwa hiyo misukule inayozungumziwa pale ni ile risi ya babu, kwamba unatembea na vitu ambavyo vinakufunga, vinafunga maisha yako, vinafunga uzazi wako, vinafunga hata nyota yako. Kwa hiyo kiujumla ni kwamba mimi nawakaribisha watu, nawakaribisha wote wana Morogoro wote waweze kuhudhuria na kuona maajabu na ishara na miujiza zikitendeka.
Kwa sababu umetuambia unafanya biashara ya kuwapeleka watu na usafiri wa bodaboda kutokea hapa Msamvu kuelekea kiwanja cha Jamhuri inachukua muda gani haswa?
Huwa inachukua dakika, tufanye dakika 10.
Dakika 10. Tukoni karibu sana.
Karibu, sio mbali.
Vipi, utakuwepo Ijumaa?
Mimi ni mdau mkubwa sana, lazima nitakuwepo.
Basi waambie hapa watazamaji kwamba tukutane Jamhuri.
Ya watazamaji mnaonitazama, Jumaa naomba tukutane Jamhuri ili tuweze kumuona mtumishi wetu mkubwa Nabii Suguye, ili tuweze kuona kinachoendelea Jamhuri. Na vile vile ukiwa na haja ya moyo wako, ukiwa na tatizo, ukiwa na shida yoyote inayokusumbua katika familia, katika maisha, basi uweze kuhudhuria pale ili uweze kupata uponyaji wako.
Asante, tukutane Jamhuri.
Nashukuru sana.
Mtazamaji wa WRmtv, yapo mengi sana ambayo tunaendelea kukujuza siku hii ya leo, na kama nilivyokuambia hapo awali, tunazungumza na watu tofauti tofauti. Lengo ni kujua haswa wamejipangaje na mkutano mkubwa wa Operation Komboa Misukule. Nami naendelea kuzungumza na watu ambao wapo katika eneo hili la Msamvu. Habari yako kijana?
Ni nzuri, ni nzuri dada.
Karibu ujitambulishe majina yako, alafu vile vile utuambie unatokea maeneo gani.
Kwa jina mimi naitwa Ibrahim Kitwae Loita. Mimi natokea hapa hapa Morogoro Msamvu.
Okay. Kuna ujio wa mtumishi wa Mungu Nabii Suguye siku ya Ijumaa hadi siku ya Jumapili. Umeshawahi kusikia taarifa zake?
Kumsikia nimemsikia, huwa nikimfollow Instagram account, nilimuona ushuhuda wa hivyo Mapunda ambaye alikuwa ni mchezaji zamani wa klabu ya Yanga, alimponya. Kuna mama mmoja hivi alikuwa na kansa, alimsaidia. Kwa hiyo nimeona shuhuda nyingi kupitia mitandao ya kijamii.
Na baada ya kuona kazi zote hizo za Mungu kupitia mtumishi wa Mungu Nabii Suguye, wewe binafsi unaweza ukasema ni mtumishi wa Mungu wa aina gani?
Mimi namuona kama ni mtumishi wa Mungu, kwamba ni mkubwa, akitenda miujiza mingi ambayo hata hiyo miujiza aliwahi kutenda Elisha, aliwahi baada ya kumkuta yule mtoto ambaye yule mtoto wa yule mwanamke Mshunami, baada ya kufa Elisha alimfufua. Kwa hiyo ni miujiza mingi ambayo tunafurahia kwa nyakati kama hii, tutapata manabii kama wale akina Elisha, wakina Joshua. Kwa hiyo ni furaha sana kupata manabii wa design hiyo.
Sawa, basi wakazi wa Morogoro mmepata neema. Wiki hii Masihi wa Mungu Nabii Suguye atakuwepo hapa Morogoro katika viwanja vya Jamhuri. Naomba uwakaribishe kwanza wale ambao wanaishi katika maeneo haya lakini bado hawajafanya maamuzi ya kuwepo katika mkutano huu.
Ninachowaambia kwamba ni kuhamasisha tu afike, maana mtumishi wa Mungu anavyokanyaga huwa anakuja na neema kubwa kuwaponya wenye shida mbalimbali, kuwasaidia wenye matatizo mbalimbali. Kwanza ni neema kubwa ya Mungu, maana hatujawahi kusikia kwamba anakuja mtumishi mkubwa wa design hiyo, kwa sababu ya kipaji cha Mungu alichokuwa nacho, na ndo wengi watajitokeza kwa sababu ya hiyo.
Amina. Basi tazama pale afu useme tukutane Jamhuri.
Tukutane Jamhuri. Karibuni Jamhuri.
Haya, asante sana. Mtazamaji wa WRMtv, umeweza kusikia yale ambayo watu wameshayaona kuhusiana na mtumishi wa Mungu Nabii Nicolaus Suguye, na yale ambayo wameyaona, mfano amekwambia kuhusiana na uponyaji wa hivyo mapunda, lakini vile vile mwanamke aliyekuwa na kansa. Hivyo nikwambia ya kwamba yale ambayo yalikuwa yanatendeka katika jiji la Dar es Salaam, WRM Kivule Matembele ya pili, yanahamia hapa Morogoro Ijumaa kuanzia majira ya saa 8 kamili mchana hadi saa 12 kamili jioni. Yale yaliyokuwa yanaonekana matendo makuu ya Mungu, uponyaji wa magonjwa kadha wa kadha, yale yaliyoonekana sugu kwa macho ya binadamu basi yanakwenda kuwa laini kabisa na unakwenda kufunguliwa. Cha kufanya, tukutane Jamhuri.